Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Naomba msomaji nisomee kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8.
Tusome kwa jina la Yesu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na nyama, kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Amen. Somo letu ni kupata neema kwa Bwana. Somo letu ni kupata neema kwa Bwana. Wangapi waliwahi kupata au umepata neema kwa Bwana? Hey. Kupata neema kwa Bwana. Haleluya. Wangapi waliwahi kupata neema machoni pa Bwana? Mungu, tunatuona tulivyo hapa. Mwanadamu anaweza akapata neema kwa Mungu, lakini neema hiyo inatokana na sababu fulani. Haleluya. Wanadamu walipozidi usoni pa nchi, wakaanza kujitwalia mambo mengi, mambo mengi, dhambi mara nini, kila kitu wanachokiona kwao kile kibaya wao wanaona ni chema. Biblia inasema Bwana akaona maovu ya mwanadamu siku zote ni mabovu, akawaza moyoni amfutilie mwanadamu mbali. Katika wanadamu hao na Nuhu alikuwepo. Katika wanadamu hao na watoto wa Nuhu walikuwepo na mke wake alikuwepo. Lakini Mungu akaona katika kuangalia wale wanadamu wote, mtu anayependeza moyo wake na ambaye anaweza kumpa hiyo neema ya kutokufutiliwa mbali, akamuona Nuhu. Sema amen. Alipomuona Nuhu akamwambia, umepata neema machoni pangu. Mtu yoyote wa Mungu akipata neema kwa Bwana, kama ni mchana, shangilia mpaka jioni na usiku, pewa neema na Mungu wako. Ni wengi hawapokei neema, ni wengi hawapati neema, lakini Nuhu alipata neema. Nafikiri uliona kilichokwenda kutendeka kule. Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina tena ya mti wa mvinde, kwa sababu nategemea kuleta gharika ambayo ni gharika ya maji itakayouangamiza ulimwengu mzima, lakini wewe umepata neema machoni pangu. Sema amen. Kwa hiyo wewe hautaangamizwa kama sisi tulivyopata neema ya kupata wokovu. Lakini watu kwa sababu neema hii hawaitaki, wanaichezea chezea kana kwamba haitakuja tena. Na Biblia inasema hii imani tumekabidhiwa mara moja. Neema hii tuliyopata tumepewa mara moja, na ndiyo maana hakuna haja. Niliwaambia huko mbele tunakokwenda, hakuna mtu atakayekuambia toa zaka, hakuna mtu atakayekuambia hudhuria ibada, hakuna mtu atakayekuambia mjue Mungu. Matendo ya walio wa Mungu yataambatana pamoja nao. Ndipo hata watu wakiwa kanisani, unajua kanisani kuna tabaka nyingi, kuna ndugu waaminio, kuna waaminio, kuna watu waliookoka, kuna jamaa ya waliookoka. Sio wote kwamba wameokoka. Ndipo watakapoangalia kwamba kumbe si mimi ninacheza, pale neema itakapoondolewa. Hivi leo watu wanacheza, anaona kukosa ibada ni kawaida, anaona kutokutoa mchango wa dirisha ni kawaida, anaona kutokutoa sadaka ni kawaida, anaona kutokutoa zaka ni kawaida, alishazoea. Lakini ingaliko neema ambayo Bwana alitangaza kwa Nuhu, wewe umepata neema machoni pangu, tengeneza safina. Ninajua watu utaanza pamoja na watu, lakini wataiacha kuitengeneza safina. Mpaka kipindi kinaingia kule, Nuhu anaambiwa sasa gharika inakuja, anamwambia ingia ndani ya safina. Mungu anamwambia Nuhu, Mnyama huyo, chukua kila kitu, ingia wewe ndani ya safina. Sema amen. Alafu wewe kwa kuwa ulipata neema, ingiza na watoto wako, ingiza na mke wako. Waliingia watu 8 ndani ya safina. Maana yake watu 6 ni wale watoto pamoja na wake zao. Hawa watu wawili, Nuhu ni pamoja na mke wake. Hawa waliingia ndani ya nini? Ya safina, kwa sababu tayari Mungu alishawatamkia neema. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa watu tunayo neema lakini tunaichezea. Watu wanacheza na neema. Unajua, ngoja nikwambie, haleluya. Pale ambapo panaonekana ni pazuri, ni patamu, ndipo shetani anaposhughulika napo. Shetani hawezi kushughulika na sehemu mbaya, anashughulika na sehemu nzuri, na ndiyo maana una uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo asubuhi labda ulitakiwa upeleke zaka shilingi 2000, lakini umekula vyakula vya shilingi 10,000 hotelini, ukashindwa kidogo tu. Na shetani anajua, sio kwamba hajui. Hivi leo watu wanataka mpaka wafundishwe kulala, watu wanataka wafundishwe kuomba. Kuomba watu, mtu umeokoka mwaka 80, umeokoka mwaka 90, umeokoka mwaka 2000, mpaka leo ufundishwe kuomba, ufundishwe kutoa zaka, ufundishwe kutoa shukrani, ufundishwe kutoa malimbuko. Hayo mambo yamebaki kwa sababu iko roho ndani ya watu wanaosema wanamjua Mungu, lakini wamewekewa utasi, wamemanana kwa sababu wanakiri kwamba wanajua Mungu, lakini katika matendo wanamkana Mungu. Haleluya. Wanamkana. Nikwambia shetani haogopi kuimba. Uelewe hivyo. Shetani haogopi kuhubiri. Shetani haogopi kuimba kwaya. Shetani anachokiogopa ni pale anaposikia neno la Bwana anatetemeka, anasikia wewe umebadilika kwenye ulimwengu, kwenye mambo ya ulimwengu. Anapokutazama anatengeneza mbinu za kutaka kuharibu, lakini kama umekomaa anashindwa. Nuhu akaanza kutengeneza safina wake. Kila ilivyokwenda watu wanamwacha Nuhu, anabaki. Mwisho Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako ndani ya nini? Ya safina. Okay. Pamoja na Nuhu kutoka kwenye safina akawa mlevi. Neno la Bwana linasema alishapata neema kule. Leo watu wa Mungu, si mko hapa? Utaangalia Jumapili wamejaa mpaka huko, lakini wanajaa kwa sababu ipi? Mimi huwa najiuliza, hivi wewe uko kanisani kwa sababu gani? Umemwamini Mungu umfanyie nini? Na yeye akufanyie nini? Mbona unayakataa maneno ya Mungu yenye uzima? Mbona unakataa mafundisho? Mbona unakataa kufuata haki ya Mungu aliyokuambia? Hivi leo tukitangaza hapa, au Mungu akasimama akatangaza kwamba mauti imekuja kwa kila asiyetenda kweli, watu watakimbia kutubu. Lakini kwa sababu unaona ni mchezo, wewe ufanye yale ya Mungu, unaona Mungu hajakugusa, ukigusa unaona baraka zinakuja. Nisema baraka za Mungu huwa hazina majuto. Na kila anayemuelewa Mungu anafanya bila kuhimizwa. Huwa tunahimizwa mara hii kwamba kinachobaki ni wewe kutenda. Haleluya. Wewe sio wewe unayefanya. Kuna kitu kinakuzuia mpaka utakapogundua. Isaya anasema, ole wangu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Mpaka alipokufa mfalme Uzia, ndipo nilipomuona Bwana. Kikifa kile kitu ambacho kinakukosesha matendo ya Mungu, ndipo utakaposema kwa Bwana, ndipo utapona magonjwa yako, ndipo Bwana atakubariki, ndipo Bwana atakuongezea utajiri maradufu. Lakini kama unakaa hivyo, utaimba, utacheza, utahubiri, utafanya nini, lakini kabla hajafa mfalme Uzia utamuona Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Utamuona Mungu. Kuna binti mmoja alikuja hapa Jumapili. Wewe unamfahamu yule nesi. Nilimuona siku ile alikuwa anajificha.
Anajificha. Lakini anasema, sijui kama mliongea naye, anasema yeye amekaa sana akiangalia ni wapi anafundisha kweli. Nafikiri atakwambia, wewe si atakwambia. Mimi sio nauliza, sema toka nimezunguka huko kweli nilikuta hapa. Mchungaji papase wala usemi ya hivi, uko hivi. Labda sisi tutapona. Utamwona kale kisuruali anavaa tena. Suruali siku anajificha. Alikuta injili imenyooka, akukuta mbwembwe. Mimi nakwambia hivi, ninavyokufundisha wewe, ukisimama Bwana lazima ashuke katika mianga yake akubariki kwa kile unachokitafuta. Lakini kama utakaa hivyo hivyo, unafundishwa toa zaka utoi, toa michango utoi, hela yako ni ya huru, siku moja utaanguka, hiyo hela wataichukua wengine ambao hawakuitafuta. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Watu wajanja, wajanja. Utachangia dirisha utaona dirisha linaenda. Utachangia nini utaona watu wanaenda tena kuliko wewe. Ni kujipambanua. Neema uliyopewa, Bwana amekupa neema ili uyafanye yaliyo yake. Sio kukaa unalandalanda. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Sio kulandalanda. Kama ni kijana, ujitoe kwa moyo wako, kila unachokipata ugawane na Mungu. Unapoelekezwa fanya 1 2 3, fanya. Ipo siku Bwana atainua milango ya neema, atakubariki. Kama ni binti wewe fanya, ipo siku Bwana atakupa mume wewe, kwa sababu unayo neema tayari. Kinachosubiriwa ni wewe kuamuliwa upewe baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Ile miaka 80 ile, Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanaifuata injili kwa miguu hata ikiwa wapi. Usishangae ukasikia mkutano huko Buswelu, mtu anakuambia ni mbali. Usishangae wanakuambia kuna mkutano Igoma mpaka tafute ice. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitembea, tuliwasikiliza watumishi, tulisikiliza mafundisho, tukayafanyia kazi. Hakuna Mungu atakubariki from nowhere bila utaratibu wake. Nilisema siku ile, shida yetu sisi tunasema Mungu ametubariki. Ukiokoka Mungu anakubariki. Mpagani anakuangalia wewe, unasema tumebarikiwa, anakuzidi, anasema mnabarikiwaje nyinyi mnasema mmeokoka, mbona tuwazidi? Nikawaambia sisi tumebarikiwa kuliko watu wowote wale, isipokuwa tunayakiuka masharti ya baraka na mikutano na mambo yote tuliyoahidiwa na Bwana tufanye. Kwani malaika wale walipoingia kwa Mariamu walimwambia nini? Swali msalimia. Salamu Bikira Maria, wewe uliyejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, hata uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto wa kiume, na ufalme utakuwa begani mwake. Mariamu aliwaza sana, sijui mnaelewa. Aliwaza sana moyoni mwake. Biblia inasema Mariamu akayaweka moyoni mwake yale maneno, itakuwaje mimi kupata mimba wakati sijui mume? Itakuwaje wewe kubarikiwa wakati hutaki kubariki? Itakuwaje? Utakaa hivyo hivyo. Lakini ukishayajua ya Bwana, lazima Bwana akubariki, lazima Bwana aondoe ugonjwa katikati yako, lazima Mungu akulinde unapotoka asubuhi unarudi jioni ukiwa salama. Lazima Bwana aibariki hela yako, lazima akupe mipango kwamba mwanangu na 200,000 hizi kanunue mabati, mwanangu na 400,000 hizi kanunue simenti, ili na wewe upate pa kujenga. Bwana Yesu atusaidie. Mariamu akasema hili jambo hapana, ngoja mimi nikimbie niende kwa Elizabeth. Alikimbia akaenda akamkuta na yeye Elizabeth ana kimbia, ukaulize waliofanikiwa katika Mungu. Watakwambia sio lazima uhubiriwe, sio lazima uhubiriwe. Ziko baraka za Mungu kwa mchao. Ametuahidia Kuzuba kama unavyozubaa. Leo tukisimama, Bwana ametubariki sana sisi, hakuna cha kutisha, hakuna mtu atakayetuzidi sisi. Sisi ni vichwa wapi? Kwa matendo au kwa maneno? Haleluya. Leo Wapentekoste walio wengi wanaongoza kukopa. Hawakopeshi. Hawakopeshi, wanakopa. Akikopa hapa anahama mwezi mzima. Alikuwa anapita hiyo njia kwenda pale, akimaliza kukopa tu akaona deni limemzidi kiwango, anakuwa anapita mbali. Akiona mambo yamezidi, anakwenda anakopa sehemu nyingine, analipa pale deni la muda mrefu. Utakuta pesa yako ina rotate katika madeni. Utakuta wewe ni mfanyakazi, inafika tarehe 4 huna hata 100. Ulishazila ukamaliza. Niliwaambia source kubwa ni kwamba tunakariri. Wewe mfanyakazi, nani aliyekukaririsha? Uwe unanunua dagaa tu na mafuta tu, eti haya yatanipeleka mpaka mwisho wa mwezi. Wewe hutaki kula nyama, hutaki kula samaki, wewe ulishakariri tu hizi dagaa zitanipeleka peleka. Sasa sawa, zinakupeleka, una malengo ya kufanya nini? Mbona ubadiliki miaka yote uko hivyo? Tunataka mabadiliko, kwa sababu mtu mwenye neema anayo mabadiliko. Tusikae tunalialia, tusikae huku tunabarikiwa tunalia, Mungu angeniongezea hapo. Nenda kwa kanuni za kimungu, sio hivi hivi. Mimi nakwambia kabisa, ingawa unaweza ukachukia, ingawa unaweza ukadharau, ingawa ni hivi jamani, au niwaache tu niwaambie, kama utoi fungu la 10 usitegemee. Anza kurudi kwenye mapuya tu. Soma kanuni, watu wasomi kanuni. Ibrahimu anasema, Bwana utakaponibariki nitakupa mimi 1 ya 10. Na 1 ya 10 wengi ndipo walioprofitwa. Anaweza akatoa mchango wa harusi kadi ya ufadhili 100,000, lakini asitoe zaka shilingi 500. Unajua umedanganywa. Mimi Bwana Yesu asifiwe, ninayekufundisha siri mia hata ya Mungu, nikipata hela yangu, hata kama nitakuwa labda nimesahau, nikija kukumbushwa nalipa mara mbili, naweka kwenye bahasha zangu. Ikifika mwisho wa mwezi lazima nipeleke ninakotakiwa kupeleka, lazima nimpe Mungu aweke ulinzi, lazima nimpe Mungu aniepushe na mambo haya, mikosi, balaa na kila kitu. Tunapotoka majumbani hatujilindi sisi kwa akili zetu, tunalindwa na Mungu. Kila hatua unayotembea Mungu analinda. Kama unaendesha gari, Mungu ndiye anayelinda. Kama unaendesha pikipiki, akikuachanisha wewe unaangalia kuna kuoni gari yoyote barabarani, na shetani yupo anasikia, yupo. Haleluya. Miaka ya nyuma alikuwepo mtu mmoja akisikia hivi kama hivi anatetemeka, utamwona baada ya wiki moja anakaa bahasha. Hii zaka yangu tena anaandika, ninaleta zaka, naomba Bwana anifungulie milango ya neema na baraka. Wiki moja, wiki ya pili anaanza kula tena. Mambo yangu yamekwama, sasa naomba Mungu anifungulie. Mungu atafungua milango, alishaagiza. Yeye sio dhalimu, wala Mungu hajuti hata usipompa. Utajuta wewe baada ya matokeo ya yale ambayo uyatende baada ya kukuagiza. Leo watu wanalipa kodi za nyumba, mbona waache kulipa? Walishaagiza kwamba nyumba ya namna fulani ni hela kadhaa, kila inapofika mwisho wa mwaka wanapeleka. Ulishaagizwa bili ya maji ni shilingi kadhaa, unailipa. Ulishaagizwa umeme ni kadhaa, umeshalipa. Lakini iko siku moja umeme uliwahi kukuombea wewe. Wewe unaulipia umeme au maji. Hapa lazima uwe na akili, kwa sababu neema unayo. Lazima uangalie vitu hivi. Bwana Yesu atusaidie. Unategemea kitazaliwa nini? Ngoja nikwambie. Mariamu, Bwana Yesu asifiwe, akapata ile mimba. Mwambie Mariamu akapata ile mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Napenda unisikilize vizuri. Lakini Yusufu alipokuta yule Mariamu ana ile mimba, akumwambia Mariamu, mimba hii umeipata wapi?
Biblia anasema ndipo Yusufu akaazimu kwa siri kumwacha Mariam. Wakati anaazimu kumwacha kwa siri, Roho wa Mungu yupo, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Yusufu, usihofu kumchukua mke wako, tazama ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Yusufu akafunguka. Unatakiwa wewe Bwana umuombe akwambie kama wewe hii hofu ulionayo si hofu yangu, ni hofu mbaya. Kwa hiyo usiogope. Haleluya. Mimi nilikuwa najiuliza, hivi watu wanashindwa kumbariki Mungu, wanashindwa kutoa michango, wanashindwa kufanya vitu hivi, wanaogopa kufilisika wakati wameshafilisika kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Neema Nuhu likazingatia, akapewa vipimo akavifuata, akaambiwa kuweka lami kwa nje akaweka, akaambiwa kakusanye kila mnyama, kila ndege wa angani, alafu watafutie vyakula hawa watu kwa muda watakaokaa ndani ya safina. Hiyo ni neema. Bwana akamwambia Nuhu, umepata neema. Nuhu hakuichezea neema kama sisi tunavyozichezea neema za Bwana. Hivi Nuhu hakuingia ndani ya safina? Kwa nini aliingia? Alipata neema tayari huko, na ile neema akaifanyia kazi. Mungu anamwambia Nuhu, ingia wewe ndani ya safina. Nuhu likaingia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neema sana sisi, tunaichezea neema sana. Ipo siku neema ikitoka watu watashangaa. Iko tofauti kati ya amani na neema. Unaweza kuwa na amani huna neema. Tunafundisha kila siku ili uonekane Mungu anakusaidia na unapata mabadiliko. Neema ya Bwana ikukalia. Leo watu wengi utawaona tu wapo hapo, wapo hapo, walianza vizuri, wakaenda vizuri, wakafika katikati wakamkosa Mungu. Walipomkosa Mungu, Mungu naye akanyamaza, hakufanya kazi nao. Wanaenda kwa akili zao wenyewe. Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kukaa sema hivi ni kwa nini mwanzoni wa wokovu wangu sikuwa hivi, leo mbona niko hivi, ni kwa nini? Kuna watu walikuwa na hali mbaya wakati wanaanza wokovu, sasa wana hali nzuri. Kuna watu walikuwa na hali nzuri wakati wanaanza wokovu, wengine hawana hali nzuri kwa sababu ya kukiuka ile neema ya Bwana waliopewa. Hivi leo na Biblia inasema hakuna atakayemfundisha ndugu yake mjue Mungu, wote atanijua. Atakapotenda jambo ambalo wanadamu wote watashangaa, lazima wote wamjue na watamwendea. Leo neema ya Bwana iko wapi? Leo unaweza kuamua mwenyewe. Mzee Yesu, naamua mimi leo siendi ibadani, nakaa nyumbani. Mimi leo ibada imenichosha, ngoja niende kazini kwangu. Leo si imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ananiambia mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Yule baba aliyegongwa na gari jana kafa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye alitoka nyumbani akasema mimi naenda kazini, akupanga, akujua njiani atakutana na ile gari. Alikuwa na pikipiki, imemuua. Leo alitegemea yuko Mwaloni, lakini yuko motoni. Huyu alikuwa anakuja, mnamfahamu, tulikuwa tunaongea naye hapa, ameoa mama yake mdogo na ndogo yule wa Kayenzi yule huko. Amekumbana nayo. Angejua anakwenda kukutana hicho kitu asingesema. Lakini ngoja nikwambie, kuna tofauti ya mtu anayemjua Mungu na mtu asiyemjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu atajulishwa hata kama ni ajali, atajulishwa kama ni hatari. Anasema mwanangu, usiende huko, kwa kupitia mahubiri, kupitia ndoto, kupitia kuambiwa. Mungu awaache watu wake. Lakini ukijifanya ni kichwa kichwa tu, wewe uyasikilize maneno ya Mungu, unafundishwa unaenda. Ipo siku moja ambayo utasema nimejuta kuzaliwa. Na sisi hatutaki ujute kuzaliwa, tunataka uendelee kuzaliwa na Mungu.
Yesu asifiwe sana. Unamkumbuka yule mtu alikuwa na mke, alafu yule mke akanyang'anywa. Si mnasoma katika Biblia, alinyang'anywa na Daudi, unamkumbuka eh? Lakini Daudi alikuwa na uwezo wa kuchukua wanawake wengi sana, akamuonea yule baba, akachukua mke wake. Lakini Mungu alipeleka ujumbe ili kumnusuru Daudi asiendelee kujihesabia haki. Alimwambia tena ujumbe ule wa mafumbo, amemwanzia mbali, maana anajua hata akimwendea angeweza kumkaripia au kumuua. Mungu akaweka hekima ndani ya yule mtu aliyetuma. Eti ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hivi wewe kama wewe mfalme, mtu wa namna hiyo ungemfanyaje? Alisemaje? Mtu huyo inapasa afe. Akamwambia ni wewe, mtu huyo ni wewe. Ulishajihukumu wewe, hujahukumiwa na mtu yoyote, hekima imetumika. Mtu huyu ni wewe. Ulishajihukumu kama mtu huyo afe, afu na badilishaje? Sisi ni watu wa Mungu. Tunapojifunza maneno haya, tunamkaribisha Kristo aendelee kukaa katika mioyo yetu. Tunamkaribisha Kristo atuepushe na mambo mabaya ambayo hayatendi haki ya Mungu. Neema, ukipata neema ni nzuri sana. Niulize, wangapi waliwahi kupata neema? Hata kuolewa ni neema, hata kuoa ni neema, hata kuzaa ni neema tu. Umebarikiwa wewe, neema uliyoipata ni nzuri sana. Na Mungu namsikia anasema, nikaona maovu ya mwanadamu yamezidi. Akatafuta ni nani wa kumpa neema, akapatikana Nuhu. Nuhu aliingia ndani. Nisomee sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Usikilize Nuhu neema aliyoipata hii. 7:1.
Asema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mme na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili,
Ishia hapo. Ishia hapo. Kwa nini Mungu uende ujiulize leo? Anamwambia ujitwalie wanyama 7 walio safi, mume na mke, lakini ujitwalie tena wanyama wangapi?
wawili wasio safi.
Wasio safi, maana yake maturuku, waingie huko. Endelea mstari wa 4, unasemaje mstari wa 4?
Mstari wa 3. Tena katika ndege wa angani saba saba, mme na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote.
7 safi, mume na mke. Kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi.
Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua.
Amen. Ndani ya siku 7 itainyeshea dunia mvua.
Siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Siku na usiku itakufa mbali. Ule ukimwangalia anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe, itamfutilia mbali mwanadamu ni mnyama. Sura ya 8 mstari wa kwanza pia anasemaje?
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemchemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
Ishia hapa hapo sehemu. Umeona? Ukamwambia ingia ndani ya safina. Ukiendelea kule mbele, wewe unayekuwa nyumbani unasoma, utamuona Mungu alivyompenda Nuhu. Nuhu ameondoka ndani ya safina. Biblia inatuambia alikuwa mkulima wa nini? Wa mizabibu. Akanywa mizabibu mpaka akalewa. Matokeo yake ni nini?
Si mnasoma? Matokeo yake ni nini? Akabaki uchi wa mnyama. Kwa sababu ya nini? Bwana Yesu atusaidie. Mtu amepewa neema, lakini bado ile neema Nuhu anaisikia, anatoka kwenye safina anaanza kulewa tena. Baada kwamba atulie. Kuna watu wamepewa neema, hizo neema mtakuja mzijutie baada ya neema kuondoka. Mungu wetu anatusaidia mno. Mimi huwa nasema hivi, watu wote wangekuwa kabisa wanaota Roho Mtakatifu, wanasikia Bwana anawaambia nini, maisha yao yote wanayaangalia. Hakuna mtu ambaye angekufundisha mjue Mungu. Hakuna mtu ambaye angekukumbusha ibada. Hakuna mtu ambaye angekuambia umekosea hapa. Ila kutokana na tabia na desturi ya wanadamu kutomheshimu Mungu, ndicho hicho kinachotokea. Sema amen. Tunakaa tunajiuliza wenyewe. Kaa peke yako ujiulize, hii neema niliyopewa mbona naichezea? Bwana ameniruhusu kupata 1, 2, 3, mbona nacheza? Mungu wa mbinguni anayekujua mimi na wewe ndiye atakayesimama kukuamuru wewe, kukwambia hapa umekosea. Tukawa na wanyenyekevu, tukawa ni watu wa kumsikiliza Mungu, tukawa ni watu wa kumuomba Mungu. Usisubiri wakutangazie. Siku moja unakuja mwenyewe unaomboleza, siku moja unakuja mwenyewe unasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeamua, naomba niwaletee viti 20. Leo mpaka watu wanasubiri kuambiwa kufanya kazi. Kipindi hicho watu walifanya kazi kulingana na Roho Mtakatifu anavyowashuhudia ndani ya neema walioipata. Leo mpaka upige kelele mpendwa, mpaka upige kelele, jamani, wakina mama Jumanne hatuwaoni. Hakuna kipindi cha zamani aliambiwa mama hatumuoni kwenye ibada ya Jumanne. Hakuna vijana waliambiwa hatuwaoni Jumatatu. Ikifika Jumapili wakimaliza ibada wanaanza ibada ya Jumatatu vijana. Wamama ikiwa Jumapili wanaanza ibada ya Jumanne. Wanakwaya hivyo hivyo wanaanza ibada ya Alhamisi kuja kuimba. Leo mwanakwaya ni wa kuvuta tu. Uko wapi? Nipo, nakuja. Wamuitie miwa. Anaweza kukimbia mpaka katika mguu. Bwana Yesu atusaidie. Ule uamsho ni kama mtu analazimishwa. Uliona wanawake Yesu anapita, wanatandika vitenge wenyewe na kanga na mitende. Haleluya! Wanafanya kile kitu ambacho wamehimizwa na Roho Mtakatifu kutoka moyoni. Leo watu mpaka wagombane na wazee wa kanisa, wagombane na wachungaji kuhusu vitu ambavyo wao wameokoka wavifanye, viko katika himaya yao, kwa sababu ile neema inamfanya mtu aliye na neema kuyatekeleza yale ambayo Mungu amekuagiza. Zamani nyie mliokuwa zamani kwenye wokovu, kuna mtu alikuwa anapangwa kufagia kanisa? Watu wote walijipa, kesho wakina mama wote tutafanya usafi. Unawakuta wakina mama hapa. Kesho vijana wote tutakuwa na usafi. Unaona vijana leo zamu ya usafi. Wengine nampanga aje. Unaona nionea mimi niache kuuza miogo yangu niende tena kufagia kanisa. Unakufuru na kufuru. Bwana Yesu asifiwe. Watu walienda kufanya kazi ya Mungu kwa sababu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Leo watu mpaka tuwalazimishe, mimi sasa nimechoka, nasikia naumwa, sijui nikafanyaje. Mama Neema, mama nani, wiki ijayo, Mariamu, wiki ijayo usafi, usafi. Njoo fanye mwenyewe kanisa zima tukuone, hata ukatike mgongo sawa tu, Mungu si yupo. Tunakukuta mwenyewe jamani, wale ambao mko zamani. Mimi nilikuwa nafika hapa bado na kanisa lile la mamiti. Nafika hapa asubuhi nafagia. Hatukuwa na viti vya kupanga, watu wakalia madumu, wengine wakalia mawe, Utajua wenyewe. Kufagia unatulia. Tulipofika bado tuka hapo nilikuwa naingia mpaka chooni na deki chooni. Kwani mimi najisaidia huko? Maana inatoka wapi? Leo ukimwambia mama fulani wiki hii wewe utasafisha choo. Wamenionamo mimi nini? Wanasahau. Wanaenda kusafisha choo mimi. Maana yake mmesahau. Lakini mkiyafanya haya, mkiyasikia na kuyatenda, mtaona Bwana ameanza kurudisha ile kazi yako ulikuwa umeisahau, unaanza kufanya kazi. Watu kanisa, ngoja nikwambie, watu si unaona michango hii? Nakumbuka hii michango, watu wakichanga kanisani, mtu ana mchango unamwona anavua viatu mwenyewe. Mchungaji, naomba hii viatu vyangu ipigwe mnada, naomba kitenge changu kipigwe mnada, naomba shati yangu ipigwe mnada. Mimi nimeamua kumchangia Bwana. Sio lazima uwe na hela. Kuna vitu vingine ni halisia, Mungu akuponye maisha yako. Umejitoa ndani, umejitoa. Alikuwepo baba mmoja, yeye pia alijitoa kuwa anasafisha viatu vyangu. Akasema, mchungaji, utakuwa unapita pale kwa fundi viatu na kubrashia. Mimi nikitoka Igoma au siku nyingine nimetoka kanisani napeleka pale na brush naondoka. Basi. Niliwaambia hata sasa watu waliokuwa binti anang'ang'ana, mama mwenye hivi ameshikilia gari eti ameokoka, mtu wa Mungu. Alafu angalia anajifanya na yeye amesinzia. Kwa mama mara kwenye bumps. Kama wewe mpaka mwisho naona aibu. Umeng'ang'ana tu kwenye likiti. Maana yake maadili hayapo. Sasa nani wa kufundisha maadili? Mtu mwenye neema huwa anamsikiliza Mungu na Roho Mtakatifu, anafanya sawasawa na Mungu anavyomwagiza. Halo.
Amina.
Hivi zamani, unakumbuka zamani? Zamani sijui yale mambo yamekwenda wapi. Si mimi niwaulize, zamani watu waliokuwa wanatoka mbali, kwa mfano wametoka Kisesa, wametoka Fumagira, niliweka mfumo wa kula chakula kanisani. Unakumbuka? Walikuwa wanakula kanisani. Tunachanga leo, waambie watu hata kumkaribisha nyumbani huwezi. Ah, mama Adamu, tutaonana, ubarikiwe na Bwana. Mwambie njoo nyumbani tukale kwanza, alafu naenda. Utaki watu wachoyo. Tulikuwa tunakula hapa, wanakula. Ikajitokeza sehemu nyingine tena na watu wa karibu nao wakawa wanabaki wanakula. Mtu ana hatua 20 kwenda nyumbani kwake na yeye anabaki anakula. Sasa Mungu si atagairi asema ifutwe hii, italeta kero. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ngoja mimi niwaambie huko tulipokuwa kule Ngaya, wewe kawaulize. Kanisa letu, kanisa lilikuwa hapa, nyumba yangu iko hapa. Tukimaliza ibada hakuna mshirika alikuwa anakwenda nyumbani. Sio kwamba wamechanga cha kwetu chakula tunapika wanakula. Wanakula, unakuta pale nyumbani wanachakalika wanakula. Wangapi tuko nao Mwabulenga jamani hapa? Tuko nao Mwabulenga wapo hata mmoja. Waulize washirika wa Mandu hapa kwa Mandu walikuwa wanachemshiwa maji ya kuoga kama wafalme. Yanachemshwa, baba chakiokoge. Anaingia bafuni. Sio kwa watu tena tuchemshe maji ya wageni sisi. Kuna vitu mmeviondoa vinavyosababisha baraka za Bwana zishuke.
Amina.
Wewe hata ukimpeleka mtu nyumbani umepika viazi, atakula, akidharau ni yeye. Amenikuta nimepika makande, ayale hayo hayo, kwani paka ale wali. Yeye ni ndugu aaminie. Pika pale mkimaliza, Mungu akubariki.
Amina.
Ibada inaisha watu ni mbio. Mpaka moyo mwambie kuna kikao cha kina mama. Na hiyo sema, mtumishi, habari za nyumbani. Hebu tuende tukapaone nyumbani. Mtu hawezi. Neema unayo, baraka unazo, haki unayo, lakini umesahau mambo ya adili. Haleluya.
Amina.
Watu walikuwa wanafuata neno la Mungu. Kwa miguu tunatembea kilomita, mtu anatoka hapa mpaka Nyarugusu kwa miguu kufuata mkutano, kufuata semina.
Amina.
Leo wakikwambia sema, nakwambia iko hapo kwa mzee Yesu Kilimo. Emaya, Emaya, njoo na pikipiki nipeleke pale karibu kwa mzee Yesu, kuna semina pale. Je, ni ikiwa kuombwa? Na ndio maana unaona watu sasa hivi hata ile hofu ya Mungu ya kumwogopa Mungu haipo. Watu wanajiendesha kama wenyewe. Mtu akitenda dhambi ashtuki moyoni mwake kwamba nimemkosea Mungu. Ashtuki. Wewe utakuja kuona kwenye kutegemeza wajane. Sisi naona. Utaona. Utaona. Lakini umeandaliwa toka mwezi wa 8, wa 9, wa 10, unategemeza mwishoni. Unakuta watu wanaangalia. Hayo pita kidogo. Neema tumeiacha. Leo unaingia kumuomba Mungu upate jibu. Upate. Mwisho naanza kukufuru, nije niache kuomba maana sipokei. Endelea. Endelea. Siku moja niliwachekesha hapa. Na mtu mwenye neema huwa hawazi mabaya. Anawaza yale aliyoambiwa na Mungu kwa neema aliyompa. Kama ni kubariki. Zamani sisi tunavua nguo zetu, tunakusanya, tunawapa wahitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ngoja niwaambie, maisha yako yote, unanisikia wapendwa? Maisha yako yote wewe ni mtu wa Mungu, usiwategemee wanadamu. Biblia inasema kila amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Usimfanye mwanadamu kuwa kinga yako hata kusaidia chochote. Tegemee Mungu, atamwamuru. Margaret, peleka pale mahindi kwa Mama Eliza. Ndivyo kanuni ya Mungu. Lakini watu wanatumia kanuni zao na maarifa yao. Halo. Mimi kuna mtoto mmoja alifanyisha kazi, kaenda kutafuta kibarua kwake. Nikalima, lakini nimefika katikati kaanza kujifunza. Yaani mtoto mdogo yeye ananiajiri mimi, haoni aibu. Kwani asinipe tu. Kuna mtumishi wa Mungu, nenda tu. Ubarikiwe. Mdogo. Na anacheki jasho linalotoka na palangana pale ameniangalia. Nasema yeye ipo dunia. Lakini hii yote ni kwa sababu ya umaskini. Maskini. Siku moja nitafundisha habari ya umaskini. Umaskini ukiutumia vibaya ukajiona ni maskini, Mungu hawezi kukubariki kwa sababu unavyokiri ndivyo unavyopokea. Yaani mimi mtu nikishamzidi miaka 10 hawezi kunipa kazi nikaifanya. Sifanyi. Kama ni njaa nilale tu. Hapa ya ukanitumikishe mimi mtoto mdogo kuzaa. Nipe. Unaina. Unafanya kazi. Lima, chimba mashimo na chimba. Bia. Kama hutaki kunipa niache. Eli kufanya kazi kwa mpagani kuliko kwa mtu aliyeokoka. Kama hana busara utateseka. Usimtegemee mwanadamu, umtegemee Mungu, ndiye awe kinga yako. Akuinue, akusafishe, akubariki, atie maneno yake mazuri ndani ya moyo wako. Utaona unafanya mambo yote mazuri. Lakini uko wapi? Mpendwa, nimekwama. Ukitaka pata shida halafu wapigie wapendwa simu kwamba nahitaji msaada, ndio siku hiyo utajua. Siku ya kufa nyani miti yote inafanya nini? Akishaiona tu anajua huyu kafiwa, huyu anahitaji, ana mgonjwa, inaita baba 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 baba. Ukija kupiga mara ya pili imekata, mara namba unayopiga haipatikani, au namba unayopiga inatumika. Sasa inatumika masaa 6. Pendwa, namba unayopiga inatumika. Unaanza kupangusa machozi. Sawa tu. Imetoka, sawa tu. Tuwe na neema hiyo tuifanyie kazi. Nuhu alifanya kazi.
Safina. Alipata neema. Tumependelewa sisi kuyajua maneno ya Mungu. Wako matajiri, wako watu wenye vitu muhimu wameshindwa kupewa neema ya wokovu. Kwamba wokovu ni nini hawajui. Masaa yote tunashangaa. Lakini wewe unayo neema ya kulindwa usiku na mchana. Unayo neema ya kuwasaidia wengine hata kimawazo. Umepewa neema ya kubarikiwa kutokuhesabiwa pamoja na wenye dhambi. Umepewa neema ya kuyajua mema na mabaya. Lakini ukisema mimi sasa sijui nifanyeje, mimi ni wa hivi hivi tu. Unapenda kuja kanisani unakuja, upendi kuja kanisani huji, ukipenda kufanya kazi ya Mungu fanya. Usigombane kwa sababu Mungu amekupa neema. Wangapi tunaenda mbinguni? Ziko wapi mbingu hizo? Unionyeshe ziko. Ziko wapi? Huko. Eti ziko wapi mbingu hizo? Mbingu ndio naingia watu gani? Hebu sisikii vizuri. Wako wapi watakatifu hapa? Sisi tuliopewa neema, ambako tuko duniani tukapata neema, ndio tunaingia wapi? Hebu mimi napenda nishiriki na wewe nikuulize. Ni kitu gani kinakutatiza katika maisha yako ya wokovu? Kitu gani kinakufanya usiwe na wokovu ule wa kudumu? Au ni kitu gani kinakufanya wewe usimjue Mungu wako? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Njaa, dhiki, mateso, kitu gani? Wewe una uwezo kwa sababu umeliamini jina la Bwana. Unayo neema kwa sababu unamuishi Mungu. Unayo maarifa kwa sababu Bwana amewaficha watu matajiri na wenye hekima kwa wewe. Hivi kweli ni haki tuanze kuambia kesho fagia kanisa? Ni haki? Nauliza, ni kujipanga. Mama Nemo, kesho tufanye usafi. Mnaingia mnafanya usafi kwa neema. Kuna wengine wanapangwa katika zamu. Hawafanyi nini? Hawafanyi. Kama nilivyowaambia kwamba mambo ya Mungu hayako tunavyofikiria. Nikasema lazima hata hao wazee wa kanisa mnaopangwa lazima mpango katika mwenendo wa sasa. Wewe unampanga mzee wa kanisa zamu yuko ofisini, unampanga mzee wa kanisa zamu anasafiri, si unamuingiza majaribu? Eti atasimama mapiganio hapo, anatoa matangazo, so sio yeye. Niliwaambia ila sasa nitawanyang'anya, nitaanza kupanga mimi. Maana hii ni wiki ya tatu nasubiria. Wiki ambayo huwa naona saa nyingine mama Rume yeye atembea yake sawa. Wiki zake sijawahi kuona, labda asiwepo, labda amesafiri. Sasa hii wiki toka imeanza, pamoja na neema tulizonazo, simuoni mzee wa zamu. Unampanga Baba Eliza na Mama Mwinuko kweli? Si tunawajua kazi zao. Kwamba Baba Eliza akibahatisha anaweza akatumbuka siku moja na yenyewe. Lakini sasa ukimpanga unamuonea, utamuonea tu mpaka tujue sasa. Sawa, mpanga sio tatizo. Unaweza ukampanga pamoja na yule anayedumu muda kwa yuko muda wote. Bwana Yesu atusaidie. Haya, Shemas. Panga Shemas ambao unaona wanakuwa wakati wote wanaweza wakachenjiana. Huyu akawepo, huyu asiwepo. Shemas wa leo ni nani wazamu? Wako wapi mashemas wazamu wa leo? Mmoja. Bwana atusaidie. Tupate neema. Sasa Tujiondoe kwenye unyonge wa kutokumsikiliza Mungu. Ukimsikiliza Mungu utapasuka. Fanya mambo yako, lakini asilimia.